Kula kofi.
Ndo mnaamua kuniua.
Kufla kofi ya nyonyo wewe.
Sio vibaya ukajiongeza, kwa nini uteseke? Naye haoni hasara kukutoa kafara, mwache mzee asikusikitishe mpaka ukaja ukajenga uadui naye. Kwanza hatojali atadali.
Hujachoka tu. Eh? Karibu nyumbani.
Asante, nyumbani.
Pole sana na uchovu wa safari. Welcome sweet home.
Hey, finally.
Umefika sasa.
Home.
Ulikuwa unalalamika, oh baba, zawadi zawadi. Tukifika ndani pale, tukiingia tu ndani, chukua simu yako, fungua kwenye message.
Guy. Sio sasa hivi.
Ah, tuingie kwanza ndani.
Haya. Can't wait. Hey, but nimechoka dad and I'm so hungry. Hamna kitu chochote cha kula.
Oh, njaa.
Ndio.
Sizungumzie njaa humu ndani. Vyakula viko vingi. Utakula, utashiba, utachoka.
Hey, mama. Umeniona mwanangu, nimemaliza. Nimependeza eh? Nimemaliza. Nimemaliza chuo. Nimekumisi. Natamani ungekuwepo mama yangu. Leo siku yangu ya furaha sana. Kumisi. Natamani ungekuwepo. Baba!
Yeah.
Njaa!
Sijui tunakuja tunaanza kuonekana sisi wanaume tunanyanyapaa wanawake nini sijali.
Sababu zima tu.
Zima hapo, zima.
Wewe ni zima.
Sasa mshinzi amesi.
Oya.
Yaani stori za Penina mpaka mtu amedanja.
Ah, mwanangu tumejisahau vibaya.
Hey, vipi? Aise, ndo mmempata huyu?
Tumemkamata huyu mmoja tu.
Oh, sawa sawa. Ila anavyoonekana mshamkatisha moto huyu.
Sasa mwanaume eti anakufa eti kwa shoti. Salau kweli. Lakini halijasema chochote sasa.
Okay, sawa. Sasa yule ambaye bado hajapatikana nafikiri mngeachana naye.
Ah. Sasa yule ndo hatari sasa. Yaani yule ndo anakula kichini chini. Yaani yule ndo mbaya kinoma.
Najua kila kitu. Huyu nafikiri kwanza mshamuua huyu.
Huyu kasha dedi.
Sawa, sasa kama ameshakufa huyu, chukueni huu mwili mkatupe kule. Sawa.
Ah, boss. Vipi sasa ile safari yangu? Mimi naweza sijui nikaenda maana wanasumbua sana wale watu.
Okay, fine. Safari utaenda, lakini nafikiri subiri kwanza. Nitakapokamilisha ile fedha ndio utapata uhuru. Sasa hivi unaona mambo bado yamekuwa mengi.
Basi sawa na kale ka hela bana, maana mama msukuma kidogo sana anisumbua hela yake ya kodi sasa.
Ila fedha yako nakuingizia sasa hivi jioni.
Sawa, haina shida.
Alafu wewe hakikisha uchafu wote huu hapa. Sitaki kuona kitu hapa.
Hivi yale madude yale ya kuyeyushia mwili hivi hayapo kweli yaliisha?
Dawa nafikiri itakuwepo store.
Tutauyeyusha.
Miu. Miu. Ya, vipi njoo basi. Ah, tayari zamani sana.
Ndio biskuti ya mkate. Daidi, hauko serious.
Wewe si unajua hutaki kula sana ukanenepa. Si unajua saa hizi bado hali.
Jamani, mimi na njaa. Hivyo ndio vyakula vya kushiba.
Ah, utashiba tu. Ah, una njaa sana.
Sana.
Usijali, chakula kiko jikoni, naendelea kuandalia. Leo nakupikia mwenyewe leo.
Hivi Daidi, Alvina yupo?
Alvina yupo. Alvina yupo. Yupo kwao. Hata kuna siku mama yake alikuja hapa kumtembelea.
Na mama yake? Mimi sina siku nyingi nimewamisi.
Oh. Oh, ah. Mama yake ukimwona huwezi mkumbuka. Ukimwona unamsahau.
He?
Kanenepa yani kawa bonge la mama, ni kibonge.
Sasa na wewe mambo watu wakanenepa.
Ah, ndo hivyo.
Lakini ni sawa, mwanae kuna siku nilikuwa na chat naye WhatsApp. Akaniambia amepata kazi, kampongeza. Kwa kama kuna maokoto unanepa, wewe mwenyewe ulikuwaga hivyo.
Sasa vipi, mbona mpaka muda huu bado upo?
Ndiyo baba, nimekuelewa, ila kuna kazi nilikuwa namalizia.
Sema wewe shida yako moja, ukipewa likizo hutaki kwenda. Sijakupa likizo, nikirudi sikukuti. Nimekuachia muda huu wiki nzima, nenda ka relax. Sawa? Sijui utaenda nyumbani, utaenda kwa rafiki zako, wewe nenda ka relax, ila wiki ikiisha uwepo hapa.
Sawa baba, nimekuelewa.
Haya, sawa sawa.
Aya.
Jacobo
Nishakwambiaga habari za Jacob, mimi sitaki kuzisikia.
alitaka kuwa jakuwa mkwe huyo.
Ah, wapi? Yaani sitaki kusikia story hiyo.
Basi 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 basi.
Odi.
Karibu.
Odi. Miu.
Kumekucha.
Jamani.
Yaani wewe na umri mrefu jamani.
Nilikwambia huyu lazima aje hapa. Hiyo umeshamsahau na rafiki yako umemsahau. Marahaba.
Yaani mtu wetu ana umri mrefu.
Jambo.
Kweli.
Uko vizuri.
Kwanza subiri ukanipe ubuyu baba.
Ko
Huyu tena.
Twende shoga yangu ukanipe ubuyu. Baba nakuja.
si.
Shoga yangu hivi Jacobo yule vipi?
Yaani bado unamuulizia Jacob size kweli?
Yaani vomisi.
Lakini si uliniambia una mpenzi wako mbali na Jacob.
Si unajua tena nilikuwa nazuka kwa sababu ya baba. Wewe unajua baba alivyokuwa hataki kumsikia Jacob, hataki kabisa kumsikia.
Kwa sasa unataka kuniambiaje?
Fanya twende, nataka twende pale ndani kwa baba pale. Ukamwambiaje kwamba mimi naenda kwenu, naenda kumsalimia mama yako. Afu mimi naenda kwa Jacob. Sichukui hata muda mrefu.
Unamjua babako alivyo mkali.
Jamani, ndio maana nimekuambia twende tukamwambie hivyo. Akisema nikisema naenda kumsalimia mama yako atafanya nini na anaturuhusu. Mimi hata sichukui muda.
Kwa hiyo unataka kwenda kwa Jacob.
Kidogo tu na nikamuone tu.
Kwa hiyo unaenda kwa Jacob hivi? Eh? Unataka ukavae mkanga. Huwezi kwenda ukiwa namna.
Haya, twende shoga yangu, twende.
Ikicheka sura bado nafsi na nyuma, amani mengi siyajui, hao ndo bahati sina haya.
Ndio hivyo sasa utafanyaje?
Dad, nilikuwa naomba niende nikamsalimia mama Alvina, alafu nizunguke zunguke hivi nione na mazingira na rudi.
Ehe. Yaani wewe mtoto una mambo. Umekuja hapa ndani hata nusu saa haijaisha, saa haijaisha, tayari saa hizi uanze kuondoka tena.
Sichelewi, nawahi kurudi.
Sawa, najua unawahi kurudi, lakini si unajua kuwa mimi nimeacha mizunguko yangu, mambo yangu ili nikae na wewe mwanangu, nimekumisi. Sasa na saizi uondoke. Kwa hiyo mimi nabaki na nani?
Sawa, naenda tu kumsalimia Mama Alvina. Si ndio?
Baba tunaomba akamsalimie tu mama. Si unajua kamisi.
Okay. Nendeni, ila angalizo. Msitumie muda mwingi huko. Ndani ya nusu saa muwe msharudi. Na mnapokwenda huko angalia usile sana kwa sababu si unajua chakula nimekuandalia.
Ai, ni chakula. Hey, haya tu atuli. Sili kabisa, ni sili chochote kile.
Sawa. Sawa, ila juisi yako hii maliza kwanza. Inabidi unywe.
Kunywa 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 twende.
Jamani. Haya.
Tunachelewa.
Kwa haraka haraka sasa.
Hiyo nyingine baba niweke kwenye friji, nakupenda.
Sio vibaya ukajiongeza, kwa nini uteseke? Anayeaonia saa.
Yako.
Mama.
Mimi natoka. Na kuachia nyumba. Sasa ufanye hizo vurugu zako unazofanyaga, sitaki kuzisikia. Sawa eh? Mbona namuona mimi kule nje?
Ndio.
Eh.
Odi.
Odi.
Silisha kukataza wewe mtoto.
Lakini mama yule mtu hakuwepo.
Nilisha kukataza na ule binti.
Hakuwepo, alafu alikuwa amesafiri.
Yaani huo upumbavu wako huwa siupendi. Sitaki kabisa upumbavu.
Sasa mama.
Nakwambia.
Sawa.
Karibuni. Karibuni wanangu.
Asante.
Karibuni.
Asante mama, shikamoo.
Mama, mjambo.
Shikamoo.
Hatujambo.
Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Karibuni wanangu.
Mbona leo sijakuona nyumbani?
Ah, mimi nimeaga, mama hajakwambia?
Hajaniambia.
Mimi naenda kukaa, nimemwaga mama anaenda kukaa kijijini siku 3 tu. Ila wewe sasa nakwambia. Mimi naenda kukaa siku 6. Ehe, sawa.
Basi hamna shida mama.
Sawa, basi karibuni.
Hiyo siri yangu machote.
Sawa.
Mimi na wewe siri yetu ni hii.
Moja. Basi karibuni sana.
Sasa bongo.
Karibuni ndani.
Haya mama.
Wewe uwe makini na nyumba.
Haya.
Haya mama.
Haya.
Sawa.
Uwe na safari njema mama.
Haya, karibuni, karibuni.
Haya.
Yule ndo mwenyeji afu unaogopa ogopa. Karibuni sana. Karibuni.
Asante. Mambo.
Poa, vipi?
Safi za siku.
Nzuri. Si umependeza?
Asante, wewe mwenyewe umependeza.
Nimependeza wapi? Sijui linatuchoma tu huko.
Haya bye.
Sio mchezo. Sasa jamani, kama mnavyoona mama mwenye nyumba ndio anaondoka. Sawa eh? Kwa hiyo hapa kitu ambacho kilichopo ndugu zangu ni chai tu. Sasa sijui niwapatie wewe chai.
Na ili jua nataka tukange. Bora hata kungekuwa kuna maji hata soda labda hivyo.
Soda au maji? Sawa.
Mimi labda maji.
Maji. Okay, sasa hapa mimi nadhani chap dakika moja, ngoja nichukue hapo dukani niwalete.
Sawa.
Chap. Haya.
Shoga yangu hapa. Moyo umetulia shoga yangu. At least hata.
Very nice.
Sasa sikia. Naomba basi tuache hata dakika hizi 3.
Tatu tena.
Dakika 3 na wewe jamani Alvina.
Yaani hapa soda hiyo ikishaletwa unakunywa tunaondoka.
Alvina jamani, sasa nini maana kuleta hapa? Nataka niongee naye kidogo. Unajua
Unaongea naye kinini?
Heri siku moja nawe kuliko siku elfu mbali nawe.
Lakini babako kakupa muda gani?
wewe baba niachie mimi. Wewe baba niachie mimi, babangu akinionaga tu hivi mwanae. Hanaga shida. Kwa hiyo wewe baba niachie. Sasa tufanye hivi. Dakika 3 tutakudanganya tufanye masaa.
Masaa matatu tena.
Basi nusu saa tu. Nani Alvina?
Kwenye watoto wa kishua mnakuwa mna shida gani?
Nakuomba basi rafiki yangu.
Nakupenda. I love you, nakupenda. Whatever want me to do, I do. Whatever you want me to do, I do.
Nakupa hizo masaa matatu.
Alright.
Nimesahau.
Nini?
Nimesahau kuuliza. Soda gani?
Pineapple.
Pineapple. Maji ya baridi ya moto.
Kwa kweli mimi maji hapana tena. Kwa sababu mama kanipigia simu hapa, takiwa nimuwahi. Niwahi alafu nitamfuata Miu. Mama ndo kishapiga simu.
Sasa ungesubiri nikachukue maji nilete.
Maji nitaenda kunywa hata nyumbani. Wewe unawaza?
Una shughuli eka.
Jakobo. Jamani. Miu, kama tulivyoongea.
Sawa.
Okay. Sawa, basi ngoja mimi nikuchukulie wewe soda afu nirudi. Sawa?
Sawa, lakini najisikia nimechoka. Si unaweza kanipeleka nikapumzike chumbani kwako.
Sawa. Hamna shida.
Whatever you want me to do, I do. Whatever want me to do, I do. Whatever want me to do, I do. Whatever
Karibu. Karibu.
Kanichukulie basi soda.
Ah, soda. Usema baridi hivi?
Eh, bye.
Ah, sawa. Poa, Singa.
Wewe Jakobo, tulia. Chupa yangu naenda nayo wapi?
Ah, sema sikia, na hapa naenda mara moja nyumbani afu nakuletea chupa yako.
Sikia nikwambie ndugu yangu. Yaani wewe juzi nimekuja kwako nimekuta chupa zangu hivi kwenye uvungu mle. Kwa hiyo akiwa Sister Glory hapa unaondoka na chupa unabaki nazo huko ili dada yangu aje kwako ufanye yako, si ndio?
Sikia Singa. Umeona hii chupa? Mimi soda siendi kunywa mimi, sawa? Nampelekea shemeji yako mara moja anakunywa afu narudisha chupa yako.
Sitaki kujua anaenda kunywa shemeji, sitaki kujua anaenda kunywa nani. Ninachoomba chupa yangu niwekee. Sikia.
Sasa ndugu yangu, mimi narudisha chupa yako, narudisha.
Mambo yasiwe mengi. Si umenipa buku? Chukua take away.
Aya mwanangu, ani si ukoje? Mshale si una nini mwanangu? Ila sema sio kweli mshikaji wangu, sio kweli. Sio kweli.
Na nakuja.
Ah, sitaki uje. Nina shemeji yako kule.
Nakuja kuchukua chupa zangu.
Ah, utazingua. Kule yupo shemeji yako, sitaki uje mwanangu. Ah, wewe, mimi kama chupa zako nitakuletea. Ushalala. Mimi. Amka tayari soda. Wewe. Wewe. Mimi. Amka sasa unywe soda. Mimi. Wewe mimi. Acha utani basi na yeye, amka. Wewe mimi. Ah, naomba usinifanyie hivyo mimi. Nakuomba kabisa yani usifanye hivyo. Yaani nakuomba tafadhali usifanye hivyo. Yaani nifanyie utani wote, yani nifanyie utani wote, lakini sio utani unataka kunifanyia. Hebu amka bana unywe soda.
Mimi wewe. Sasa kwa nini unafanya hivyo? Sasa utani gani huo unaoleta miu? Bana amka bwana, hebu amka bwana, amka hebu. Sasa unaleta utani gani huo? Miu.
Mwanangu, sasa hivi biashara imekuwa ngumu sana. Sijui kwa sababu watu wanaokoka sana au nini?
Watu wanaokoka kila kukicha, makanisa kila kona. Utauzaje madawa sasa hivi? Misikiti sasa hivi watu wanajaa, hata kama hawasali Waislamu, wakina Abduli, wakina nani, watu kibao waje kwenye madawa.
Wanajaa.
Kwa hiyo sasa hivi watu wanaelimika, watu sasa hivi wanakuwa na elimu. Watu ukisikia kauli ya mama hapa kazi tu, sijui kazi iendelee, mtu ana muda na madawa saa ngapi?
Watu wamepungua sana kuvuta madawa, yani imekuwa biashara imekuwa ngumu sana. Sema wanakuja wengine wata nani?
Huyu Baraka mbona anachelewa sasa afiki?
Huyo hapo.
Ah, shwari kaa.
Shwari kama kaa.
Salama. Mzigo umefika, upo tayari. Upo sehemu salama.
Mkoa wa kijijini tayari mzigo umewafikia.
Pale mzigo actually tumesambaza kijijini pamoja na mjini. Kwa hiyo mzigo upo salama, natumaini utakuwa umefika bila shida yoyote.
Unatumaini tena? Hauna uhakika?
Uhakika nao 100%. Mzigo tumetuma tayari. Ni wewe tu kutoa pesa mezani na mwingine aendelee.
Inatakiwa kwa Dodoma wapewe mzigo mkubwa sana.
Na tuendelee.
Shinyanga, Mwanza inatakiwa mzigo mdogo kwa sababu wale kule wanalima sana. Sasa wakipewa wale itakuwa nguvu kazi tunapoteza ya nchi. Basi fresh. Sasa kama tayari umeshafanikisha unadhani ni vizuri, hilo swala ambalo hauhitaji kusimamia. Wewe cha kufanya, wewe nenda, mzigo wako utatumiwa.
No. Mkuu, hii kazi ni hatarishi. Ibidi nipate pesa kwa sababu nishafanya kazi.
Tunalijua hilo.
Ni kuabudu Jehova Rafa, nichukue Yawe, nikae nawe Bwana, nichukue
Nichukue kwa viwango vya utukufu
kwa viwango utukufu wako Bwana.
Kuabudu.
Bwana, nichukue viwango Bwana, nikuabudu kwa uzuri wako.
Every way you lead me, I go. 'Cause I just can't do without you. Everything you do, I do. Everywhere you lead me, I go. Everything you say, I do, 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 do. 'Cause I just can't do without you. Oh.
Halo. Safi, vipi? Hao watoto
Hapana, hapana. Hawajafika.
pia kati wameniaga muda mrefu,
Hapana, sijawaona.
maana ni muda mrefu wametoka naye nyumbani hapa. Mpaka saa hizi nawapigia simu. Kuna kitu unanificha au?
Mwanangu tena utani gani huo?
Hebu wasiliana faster na mwanao afu ili mjue kwamba yuko wapi.
Basi sawa, wakifika nitakwambia. Nitakupigia simu kwamba wamefika.
Okay, fanya hivyo.
Haya. Wewe
Abe.
ulikuwa wapi? Na wewe mwenzio umemwacha wapi?
Pitisha hapo saluni. Kwa hiyo nimemwacha hapo saluni, anamaliziwa.
Babake kapiga simu hapa anamuulizia. Sasa umemwachaje? Mimi nimemwambia hamjafika. Haya, yuko wapi sasa?
Yuko saluni.
Sikiliza nikwambie. Mfuate mtoto wa watu.
Basi ngoja nione.
Nenda. Haraka tena fanya, lakini mbona unajitafutiaga matatizo wewe mtoto? Hebu nenda bwana.
Haya, naenda.
Nenda umfuate huko. Wacheza yatakutokea puani.
Miu! Jako! Jako! Odi. Odi. Miu. Ulikuwa wapi muda wote huo unaita?
Niko kule hivi.
Miu yuko wapi?
Na mimi
Kwanza mbona una wasiwasi na unaimia nini?
nilikuwa nafanya fanya mazoezi.
Miu yuko wapi?
Kwani hajakupigia simu?
Hajanipigia simu wala sijaona SMS ya aina yoyote.
Kwa sababu mimi hapa kaniambia kwamba anaenda nyumbani na akasema atakupigia simu.
Yaani hayo mambo mimi ndo sipendagi, sio makubaliano yetu haya. Hebu nipishe mama. Ngoja niende. Yaani hichi ndo kitu mimi sikipendi. Mtu mnaongea vizuri kabisa, ukianza kuondoka nipigie simu. Yeye ameondoka wala hata hajaniambia.
Uje mwanangu. Yani unajua hapana baba, nilikuwa nakutania tu.
Yaani hapa ndo wako getini, nimetoka kuwasindikiza sasa. Ni usu unajua nilikuwa naongea tena na mwanangu kidogo. Ni sawa sawa sawa. Wanakuja mwanangu, nikutani. Umesema? Siri gani tena mwanangu? Hamna siri mimi. Hakuna, anakuja, anakuja, anakuja. Anakuja. Aya, aya baba, aya. Aya. Wewe yuko wapi mtoto wa watu?
Nimemwacha saluni, nimeenda saluni lakini ameniambia hayupo, kashatoka.
Alvina, naona unanitania. Wewe unijui. Hivi unataka nifanyeje mimi?
Tulienda naye mama saluni.
Haya, mlivyoenda saluni mkafanyaje?
Mimi nimemwacha hapo na nimeenda saluni nimeambiwa ameondoka.
Unajua yule ni mtoto wa watu. Anahitajika na baba yake. Baba yake mpaka ananiambia kuna siri. Mimi najua siri gani? Alvina, naomba uniambie ukweli. Hivi si unamjua kuja alivyo?
Ipo sana ama kweli? Buji. Buji. Fresh tupo hapa nani panaitwaje? Willow hapa.
Okay. Bwana na tatizo kidogo hapa. Huyu mtoto ameondoka na mwenzie hapa, toka ameondoka mpaka sasa hivi napiga simu hapokei.
Kameondoka.
Ah, sikaondoka na huyu Alvin. Kwa hiyo twende kule kwa maana wameniaga wanaenda kwa kina Alvin. Nendeni pale kwao mkamhakikishe kama yupo au hayupo.
Nakujua. Ninakuelewa vizuri, wewe ni mwanangu. Umemweka wapi mtoto wa watu? Unapumzika nini? Kuna kitu gani kimetokea?
Aling'ang'ania, mimi nikampeleka kwa mama yake na Jacob.
Haya sasa. Wewe unaona unavyojikanyaga? Mwanzo umesema yupo saluni, umemwacha saluni. Leo unanambia umeenda kwa Mama J. Mama J kasafiri. Nieleze ukweli, umemwacha wapi?
Mimi sijui kama Jacob hayupo
Wewe uliondoka hapo ukasema mnaenda wapi?
saluni.
Lakini Mama J kasafiri. Mama J yupi uliompeleka wewe?
Mimi sijui kama Majei kasafiri.
Yawezekana ikawa ndo hiyo siri sasa. Naomba unyanyuke. Toka kamtafute mtoto wa watu. Nimekwambia nyanyuka uende ukamtafute mtoto wa watu. Nenda, nenda, nenda kamtafute. Unaniletea mabalaa tu mimi hapa. Hii shida hii. Yaani watoto wa kike hawasikii. Wanatembea kama viroboto, kesho wako hapa, kesho wako hapa.
Sawa? Na kama mkiwakuta, naomba muwachukue wote muwalete hapa nyumbani. Na kama pia hawapo,
Basi. Kawaida.
hawapo, mchukueni Mama Alvina mlete nyumbani haraka.
Sawa, haina shida. Ngoja twende tukamwangalie pale pale.
Hey, okay sawa.
Tunaenda sasa hivi, lakini pia na ile mizigo yote.
Sio muda wa maswali, fanya
Haina shida, haina shida. Sasa babu, kale katoto kake kaliko kuja leo.
Kale kaliko kuwa nje ya nchi.
Nje ya nchi wapi? Kenya hapo ni nje ya nchi na wewe.
Hapo pembeni ya nchi.
Au ni pembeni ya nchi tu. Sasa eti sijui ni kamalaya kamekuja eti tayari eti kameshaondoka. Kameenda wapi sasa?
Kaenda kwa mama Alvina kanazurura jua kali kiasi hiki. Ya baba yake anaanza kutuanzia ile tutianze kukitafuta. Kile ni kitoto kidogo. Si kilikuwa Kenya huko. Kenya kilivyokuwa kinaondoka kilikuwa kinatafutwa na nani?
Hapo.
Hapa inabidi bana hapa tukabadilishe. Maana huyu jamaa huyu mpaka ameanza kutuagizia huyu mtu tukamchukue.
Tukavae nguo za kazi sasa.
Sija akaenda kutuchafua na damu huyu. Maana atakuja aje aanze kucharanga charanga mama wa watu, tuchafue nguo zetu za Krismasi. Kwanza tumbo limejaa gesi kweli kweli.
Mkuu, huyu dogo mbona kachelewa?
Sijui yuko wapi.
Asije katutoroka.
Hawezi kutoroka yule.
Namwamini tu.
Tulimtishia sana, hawezi kutoroka.
No, tumsubiria basi.
Hawezi kutoroka.
Huyu hapa.
Si nilikwambia?
Vipi mzee?
Mambo yameenda tofauti.
Kivipi?
Nimekutana na watu wengine.
Kwa nini uonane na watu wengine?
Yaani na kwamba Buje hujaona naye?
Kwa hiyo umetuleta hapa sisi tuje tufanyaje?
Buje sikuona naye na isitoshe.
Isitoshe nini mzee? Ahadi yetu tunaenda kuonana na Buje.
Hebu subiri kwanza. Yaani
Kwa hiyo tunafanyaje bosi?
kwani wewe kaka, akili ziko vizuri kweli?
Tumechoma mafuta mzee.
Sasa vipi kuhusu hela? Maana tayari nishaambia mzigo kule nishausambaza.
Na yule Msukuma naye ameondoka, halipokei hata simu, hata kama nijaribu kulipigia ni kazi bure.
Ha?
Umelala tu hapo, yaani umelala tu hapo. Hujui mimi nateseka huko kiasi gani, wewe umelala tu. Sasa unakuja kufanya nyumbani sasa. Mungu. Mungu, nipe njia sasa mimi nafanyaje? Sasa mwili naupeleka wapi? Sasa mwili
Jako. Hivi mimi nautana na wewe siku hizi?
Kwa nini sasa?
Ah, inakuuliza tunataniana? Mimi yuko wapi?
Sasa Alvin, mimi huwa aliniaga anaenda nyumbani kwao, mimi nikajua akakupigia simu. Sasa
Babake kapiga simu nyumbani kwa mamangu mkali vibaya sana. Mimi hajafika kwao. Nyumbani kwetu sisi hayupo. Sasa mimi yuko wapi?
mimi sijui kwa sababu yeye sasa si mtu mzima mimi.
Hivi unamjua mzee Buje vizuri wewe? Hem, nipishe.
Sasa Alvin.
Naomba unipishe Jako. Naomba unipishe.
Sasa Alvin, sasa mimi
Toka mbele yangu nipishe.
sasa unaenda wapi huko?
Hem, nipishe.
Jamani Alvin, naomba unisikilize. Tafadhali naomba unisikilize. Sasa huko unaenda wapi?
Unataka nikusikize? Naomba unipishe.
Sasa
Naomba unipishe Jacob. Nipishe.
Alvin, sasa unaenda wapi huko Alvin? Wewe Alvin.
Miu.
Alvin, sasa unaenda wapi?
Miu. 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 Jacob, Miu yuko wapi? Nakuuliza Miu yuko wapi?
Sasa Alvin, mbona nimeshakwambia kaa ondoka, mimi kaniambia anaenda nyumbani.
Hivi unamjua mzee Buje vizuri wewe? Nakuuliza unamjua mzee Buje vizuri?
Sasa vipi kuhusu?
Toka hela yako umemleta Buje. Shuka bwana, mshushe huyu mtu hapa.
Eh?
Jamani, naombeni msaidie hata hela kidogo.
Shuka bwana, shuka.
Hivi ujipendi?
Najipenda.
Unataka ukaoze jela?
Hapana, hapana.
Malengo yetu tumkamate Buje ndio upewe pasenti yako.
Unambembeleza nini? Hebu bwana shuka.
Nije nikutoe.
Huyu anajielewa huyu. Shuka bwana. Huyu kijana hana akili huyu. Hapa tushafeli. Subiri wakati mwingine tuone tunafanyaje.
Lakini muda unazidi kuwa mrefu mkuu. Na tusipokuwa makini huyu Buje atatutoa jasho.
Na wewe ni wale wale bwana, akili zako sijui zikoje. Unakuja kuniambia tunafanyaje? Unakuja na pigo zako, wewe si ndio ulimtafuta huyu kijana au sio wewe?
Okay. Poa. Najua tunalaumu mimi tu kwa vile tumefeli.
Yule jamaa sijui tunampataje. Pasha gari tuondoke.
Wewe nisubirie huko huko. Nakuja, si swala la mara moja tu jamani, mpaka tuanze kurundikana kwa watu. Odi. Niaje sasa?
Fresh.
Fresh kabisa. Odi hapa. Odi. Mama Alvina. Odi.
Karibu.
Bi mkubwa.
Karibu mwanangu.
Asante.
Habari za nyumbani?
Safi.
Ndiyo.
Mimi sio wa kukaa. Nilikuwa naomba niitie yako kamiu wako tuondoke.
Mimi mbona ameondoka hapa na Alvina?
Wametoka? Sasa kama wameshaondoka sasa mbona kaniambia ni nanili?
Kwani kuna shida?
Sasa maana baba yake analalamika, anasema kwamba amekupigia simu, umesema ametoka, bado hajafika, ametoka. Kwa hiyo sasa maana kule anasumbua. Maana kwa hiyo una uhakika wamefika, wameshaondoka?
Mimi siwezi kujua, lakini kwani unamtafuta na yule ni mtoto wa kike?
Mama Alvina, si unamjua kabisa Buje huyu, si unamjua Buje wewe?
Ni sawa.
Unajua kabisa akili zake na maamuzi yake. Sasa mbona mnamfanyia hayo? Haya, huyo mtoto ana maamuzi yake. Huyo ni mtoto wa kwake. Lazima aweze kumlinda. Unajua unajitafutia matatizo. Wewe ukiniangalia mimi hapa ni kama mwanao.
Sio kama ni mwanangu.
Ehe, sasa haya mimi nikiagizwa kukufanyia ubaya wewe, nitaacha kutekeleza? Au wakitumwa watu? Wewe si mnamjua Mbuje maamuzi yake. Sasa kwa nini sasa mnakuwa mnafanya hivyo?
Namuelewa vizuri.
Mnajiletea matatizo. Umeondokewa na mume wako, unajua sababu ni nini? Mbona mnakuwa mnasogeza shida kwenye shida zetu? Wewe sema ukweli, kama unamficha ndani sema.
Kwani hebu fanya hivi. Unapotoka hapa, hebu pita pale kwa Mama J. Yawezekana wamepita pale. Kama unavyosema nyumbani hajafika. Pita pale ukamwangalie. Yawezekana wako hapo.
Unamaanisha wameenda kwa huyu nani? Huyu mfanyakazi wako nani, Mama J?
Yawezekana.
Mwambie kabisa huyo mwanao Alvina aache kabisa huo ukaribu karibu na huyo mtoto. Mtakuja mje mlete matatizo, mnajiletea matatizo hapa. Mje mfanyiwe hapa mwanze kusema Buje mbaya, Buje mbaya, kumbe mnapita kwenye 18 zake. Sikuagi, mimi naondoka.
Asante babangu, ninashukuru hata usiponiaga karibu.
Ngoja kwanza nimuelekeze hakapo.
Hey, hello. Umeshafika hapo? Mpo hapo?
Nipo hapa, nimetoka hapa
Wameondoka hapo?
Wameshaondoka. Wameondoka, ila sasa amesema kwamba kama labda bado hajafika atakuwa labda amepita
Sehemu gani na mimi wapi amepita wapi? Shida na
kwa huyu mama nani huyu ambaye mfanyakazi wake ambaye alikuwa anamsaidiaga kazi.
Mama J au?
Kwa Mama J.
Asa ameenda kufanyaje huko?
Sasa sijajua sasa.
Asa hujajua kivipi na sasa sikiliza, fanyeni haraka mnifate nyumbani. Wewe njoo nyumbani mje mnichukue. Nataka nije niongee naye uso kwa uso ili nipate uhakika.
Kwa hiyo tuondoke tupitie hapo kwako kwanza.
Fanya haraka. Ndo maana yake njooni faster mnipitie.
Kwani tusimpitie kutuje tu moja kwa moja?
Nielewe Kiswahili, njoo.
Basi asiwe makubwa. Na tunakuja kupitia basi tuondoke.
Na nikikuta mwanangu hayupo kwa Mama J hatutaelewana.
Haya.
Na mfanye haraka sasa.
Basi sawa, tunakuja sasa hivi.
Muwai, maana niko nje hapa. Niko nje.
Twende kule kule.
Sasa Alvin, mimi aliniambia anaenda nyumbani kwao. Umeona? Sasa kwani hajafika?
Jacob, mimi naondoka. Yaani ukiniona nimerudi tena hapa, utaniona mbaya. Kwa Kwa sababu nimejiweka leani kwao kwamba tunaenda nyumbani. Matokeo yake nimemleta hapa. Naondoka Jacob. Kama umemficha mtoto wa watu, utajua wewe mwenyewe. Utaniona mimi mbaya. Kwa muda wote huu mimi nahangaika na yumba kama kichaa huko mtaani, kumbe nyinyi mna michezo yenu ya kufichana, si ndio? Nakuuliza muda wote unasema unafanya mazoezi. Kumbe wewe unaenda nje, mwenzio anajificha huku ndani. Mnacheza mchezo wa kufichana. Miu. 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 Jacob, umemfanya nini mtoto wa watu? Jacob, hivi unajua kuwa unacheza na moto?
So mimi.
Umemfanya nini Miu? Nakuuliza nijibu. Jacob, uko serious kabisa, so wewe na yuko ndani mwako. Jacob, mimi naondoka, utajua wewe mwenyewe.
Sasa Alvini, Alvini, sasa Alvini, Alvini, Alvini. Mungu. Asi, ai. Mungu wangu.
Alvina, vipi kwema?
Abel, kwema.
Mbona sielewi?
Kuna nini kwani?
Mama amechukuliwa hapa sasa hivi.
Mama yako, mamangu.
Mama yako.
Mamangu mimi? Mungu wangu, kachukuliwa na nani?
Nani yule baba Miu Buje?
Wameelekea wapi?
Amepita hivi. Dakika 5 hazijapita, fanya haraka.
Haya sawa, asante. Jacob. Jacob. Mama. Huko nikotoka kimeshanuka. Ninavyokuambia mama yangu amekamatwa. Yaani amekamatwa tena amechukuliwa na Buje. Hata sielewi. Mama amechukuliwa na Buje Jacob. Tunafanyaje Jacob? Jacob, ilikuwaje? Mbona mnaniingiza kwenye matatizo lakini?
Hamna, mimi sijafanya kitu. Yaani sijafanya chochote. Mimi muda ule ulivyotuacha akaniambia anajisikia vibaya, umeona? Nimleta wapi chumbani aje apumzike. Nimemleta nikaenda zangu kuchukua soda. Na kuja kurudi namkuta mtu kalala moja kwa moja. Sasa nafanyaje sasa?
Una mawazo gani mpaka sasa?
Nimeona muda ule nilivyokuja nakimbia. Nilikuwa sifanyi mazoezi wala nini. Nilikuwa nipo nachimba kule shimo. Mimi nataka nimzike huyu.
Unasemaje? Yaani unataka umzike Jacob? Huo muda unaohangaika wewe kumzika huyu mtu. Jacob, huja atakuwa kesha kubaka. Hauna wazo lingine zaidi ya hilo la kumzika.
Pata wazo.
Wazo gani?
Mimi wanaona twende kijijini kule kwa mama.
Wapi?
Kuna alikwenda mama.
Hakuna haja ya kuwaza tena, hapa ni kuondoka Jacob. Tuondoke Jacob. Tuondoke Jacob.
Na Moses Lab. Kuna tukio la mauaji limetokea ni maeneo ya Ilazo Toronto. Mtaa namba 13 nyumba namba 37. Ni binti. Okay, sawa basi haina shida. Nafikiri ongea na afande basi, chukueni gari mje. Okay, sawa bosi, haina shida. Ah, sawa. Naam afande. Nimeshaongea na Usisilama. Anamsubiri basi pale, ina maana aende na gari. Anampitia na yeye mwenyewe kasema anakuja. Ah, sawa. Ah, sawa. Kwa lolote nafikiri nitakujuza, nitakupa maelekezo. Okay, sawa, hamna shida afande. Okay, sawa, haina shida.
Wewe bana, wewe rudi ndani. Sasa wewe unataka uende wapi? Sisi ngoja tunamleta. Si nishi kumchukua tu. Tumeshaambiwa mtu yupo hapa. Sasa unataka niwaze na kuleta na madingolingo nini? Kwanza kusherekana hapa kweli.
Habari?
Ah, safi vipi?
Sawa vipi?
Shwari.
Vipi? Mbona?
Ah, utaongea na Buja hapa.
Habari kiongozi? Sawa.
Naam afande. Ni tokea barabara kwa Waziri Mkuu hii. Sio mbali na hapo. Sawa basi haina shida. Mimi nafikiri hata aya sawa. Kuna tukio nafikiri limetokea la mauaji huku mitaa Toronto.
Toka vipi?
Mimi yupo ndani?
Yupo ndani. Ila nasikitisha sana.
Ni Ilazo mtaa namba 110 nyumba namba 37.
Oya Idi. Ah, mwanangu Jacobo kazingua mwanangu. Demu sikamfia geto. Demu wake yule mtoto wa nani huyu wa Buje. Huyu demu wake huyu mtoto wa nani Buje, mtoto wa Buje yule.
Sasa sijajua geto lake litakuwa ni lipi. Itakuwa ni naona sana. Sasa alisema ni nani ya pili. Mbona sasa hamna mtu yeyote? Kuna huyu hapo tu. Wewe dogo. Wewe mui miu. Wewe.
Hadi naanza kuwa kama sielewi.
Kwa nini sasa? Wewe.
Hapa sasa hivi ninavyokuambia mimi niko hapa kwa Jacob, niko kwa nje hapa ninavyokuambia. Tukio limetokea sio muda sana.
Unasemaje wewe? Unasemaje?
Oya, kamededi mwana. Kamesha kufa hapo, hamna cha kujadili tena, inabidi tukamdanganya jamaa.
Babu, hili tatizo. Afu unajua nilimwambia kabisa boss. Nimwambia kabisa huyu dogo atakuja aje alete madhara kama haya.
Tunafanyaje sasa? Hamna njia nyingine.
Sasa hapa tumwambie hivi asije.
Anaweza kaua mtu.
Akimuona humu ataleta farangati. Tunamdanganyaje? Sasa Hapa tumwambie hivi, huku dogo hayupo.
Ehe, tumwambie hayupo.
Kwa sababu hapa tukimwambia dogo yupo, muona humu ataleta farangati. Tunamdanganyaje? Sasa hapa tumwambie hivi, huku dogo hayupo.
Ehe, tumwambie hayupo.
Kwa sababu hapa tukimwambia dogo yupo atakuwa kama mbogo.
Tumdanganye kwamba hayupo, afu tukatoe taarifa kituo cha polisi.
Lakini sasa tumeona hata huyo polisi, na maana hata huyo polisi aliyopo nje hapo, huyu dogo pelelezi huyo anajua.
Inawezekana anajua. Kwa tunafanyaje?
Wewe twende tukamwambie huyu dogo malaya umemponza. Wewe mtu ametoka tu kwenye masomo Kenya. Huyu dogo ni umalaya. Unatoka Kenya unakuja kwanza kukurupukia vitoto vieleweki. Sijui kimembaka. Mtoto mzuri kabisa. Boss, ngoja kwanza. Haina haja huku huyu mtu hayupo. Hapa twende tu tukaripoti tu polisi, huyu aweze kufuatiliwa na wale majamaa zako au polisi zako. Sasa mbona
Atakuwa kashajua.
pote la pote. Binti yake lenyewe malaya.
Afu dogo kashakimbia.
Ameshakimbia sasa. Wewe unadhani hata kama ni wewe utakaa? Ah, binti amekufa bado mdogo, binti mkali. Huyu ni umalaya. Hii dogo inaonekana Kenya huko alikuwa ni anazungusha
Inatisha. Inatisha.
Okay. Nimekuja na masuala mawili, lakini kubwa ni kukupa pole. Pole sana kwa kumpoteza binti yako kipenzi. Lakini nikuhakikishie kwamba ili swala tutalifuatilia na tutampata mhusika na nitakuupdate kwa kila hatua tutakayokuwa tunaifikia. Ila tu muda wowote tutakuhitaji kwa ajili ya mahojiano, uwe tayari Mr. Buja.
Sawa. Kwanza nikupe shukrani kwa ajili ya kufika kwako hapa. Unajua, nimejua umuhimu wako, na nadhani katika watu wote nadhani umeniheshimisha. Kwanza kufika kunipa pole kuondokewa na mwanangu, na jinsi gani upo karibu kufuatilia hii kesi, kwa kweli nimependa.
Ndio.
But kitu kingine nilikuwa naomba nikuambie kitu kimoja. Pili, nilikuwa nataka nikutoe hofu na Niseme ni kama nikuelekeze kitu fulani ambacho nadhani utakuwa ukifahamu au kitakuwa kigeni kwako.
Okay.
Nafikiri kuhusiana na hii kesi, nisingependa kesi hii ifike mahali popote. Yaani kuhusiana na uchunguzi wako, kupeleleza, nafikiri mngeacha.
Namna gani Mr. Buji? Lakini hii ni mada kesi. Si unafahamu hilo?
Ni kweli nafahamu, lakini kwa maombi yangu, kwa sababu nisingependa kwanza kabisa kesi hii ihusishwe na familia ya Kingwendu. Yaani nisingependa ihusishwe na familia ya Kingwendu kabisa, au kumuhisi mtu yoyote. Kwa mfano dogo ule mnamfuatilia, sawa, ni kweli ametenda tukio baya sana, lakini kwa upande wangu nafikiri ili swala liishe, yaani tulizime tu, kwa sababu nadhani unakumbuka mambo mengi sana tushafanya na wewe.
Hii swala ni gumu. Unafikiri tutafanyeje Mr. Buji? Na ndani ya siku chache swala tunampata mhusika. Sasa hapo sikuelewi.
Nafikiri hakuna kitu kinachoshindikana chini ya pesa. Kwa hilo ndugu yangu, nafikiri unisikilize na unielewe, kwa sababu si unakumbuka ile kesi ya mwaka jana ilifika mpaka mahakamani, lakini tunajua jinsi gani tulivyoifanya ile kesi. Nadhani unakumbuka.
Okay, basi hamna shida. Tutawasiliana. Nikutakie siku njema.
Na kwako pia.
Haya.
Uwe na safari njema. Okay. Poa.
Sasa Penina, yani usinilaumu sana. Mimi kuhusu swala hili nitalimaliza. Taenda sababu hapa mambo bado hayajakaa vizuri. Bosi ameniambia baada kama ya wiki kadhaa mambo yatakaa fresh.
Mbona swala ni muda mrefu sana? Mungu ukisema unaenda unaenda hauendi.
Unajua hili swala yani kwa sisi Wasukuma, hili swala huwa ni process na ni swala ambalo ni muhimu. Kwa mtu anapotaka kwenda kujitambulisha huwa kuna vitu vya msingi vinavyotakiwa viweze kusimama. Natakiwa viweke vipangiliwe vizuri. Sawa, mimi kiukweli niko vizuri. Issue ni mazingira ya kazi. Leo mara naenda, mara tena hivi, mara hivi. Sasa mambo yanaingiliana. Tutaenda.
Basi sawa.
Kwa sasa hivi umeshapata kazi hapa. Hamna shida, wewe ukipata hela, tunza hela, twende na malengo yetu. Sawa.
Basi sawa, lisiwe tena la muda mrefu.
Basi haina shida. Vipi mama Alvina yupo?
Yupo?
Vipi anafanyaje? Anasemaje?
Yupo anaongea na simu.
Oh, mama huyo naye huyo anaongea na michepuko nini?
Hamna, anaongea na rafiki yake Mama J.
Mama J. Ah. Okay, basi sawa, utamsalimia basi.
Basi sawa, haina shida.
Haya.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Mama J.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Hey.
We wanna chase the night.
Mr. Samaga, shida hatuelewani sasa hivi, ndo tatizo hilo. Hapana, sio kama nakufokea mzee Samaga, tatizo unavuka mipaka. Mimi nishakuelekeza kila kitu, lakini naona unielewi sasa hivi. Najua sawa, kweli wewe ni mtu mzima, lakini vitu unavyovifanya sipendezi navyo hata kidogo.
Noma sana. Sasa unajua nini? Inabidi tuanze kuwa tunaenda kijijini kuwatembelea wa jamaa. Kwa sababu kwa sasa hivi Huku mjini mambo yamekuwa magumu sana, biashara imekuwa ngumu, askari wanakamata sana. Sasa hivi tuna muda wa kutosha sana kwenda kuwatembelea na kuwakagua pia. Lakini tukisema tu tunawapigia simu tu hivi na kumalizia hivi hivi itakuwa ishu ngumu sana. Askari pia wamekuwa wengi, wanazuia zuia sana biashara yetu hii.
Nahisi hata kama kuna watu sasa hivi wameshaanza kunifuatilia kwa karibu sana kuhusiana na hii kazi.
Kwa hiyo tunaenda, tunawatembelea, tunarudi, tunawatembelea, tunarudi, muda tunao wa kutosha sasa hivi.
Ni kweli. Mpaka nakosa nguvu ya kufanya kazi hapa mjini.
Tuwe makini sana. Yeah.
Ulikuwa unasemaje kijana? Au umenipigia simu sana?
Yaani huwezi amini, Mama Alvina ana mawasiliano na Mama J.
Mama Alvina na Mama J wana mawasiliano?
Ndio, wana mawasiliano.
Wewe umejuaje?
Ya, ni jinsi nilivyojua, si nilipita pale kwa ule mpenzi wangu Penina. Sasa Penina sasa ndio kanipenyezea, kaniambia Mama Alvina ndani yupo anaongea na Mama J. Sasa unadhani Mama J ni yupi? Yaani hilo swala mimi limenichanganya. Ina maana siku zote sisi tunahangaika, tunapita huku na huku, tunamtafuta huyu Mama J, sijui na huyu mwanae, afu amekaa kimya, au kwa sababu labda yupo na kule na kale katoto kake.
Twende.
Ni dadangu kama nilivyokueleza yani. Nadhani umenielewa. Yaani maamuzi yangu ndo hayo.
Bora ndugu yangu, maana ilikuwa inatisha.
Mwache naye ajutie. Kweli kabisa. Yaani mimi nimeamua tu maisha yangu nianzie huku, kuna vimiradi vyangu nimeshaanzisha. Nataka nibaki huku huku.
Kuna ufugaji wa vikuku na nini.
Nimeamua hivyo.
Kweli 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 kweli.
Nataka nibaki huku.
Sawa kabisa.
Tunafuga kuku, tunauza mayai.
Lakini nilikumisi.
Yaani wewe hata usijali, kuwa tu na amani.
Nilikumisi Mama J jamani.
Basi tuendelea kuwasiliana, usijali. Wewe wakina Ruvina wapo huku wamezoea, wanasambaza mayai. Washazoea kijijini.
Tangu lete hiyo simu. Wewe unajua ni mtu mzee, unaweza ukakubabasha makofi hapa.
Lakini baba, kuna tatizo gani lakini jamani?
Tutakuvunjia heshima. Wamama wengine kweli hao. Ngelikuwepo iko tacha angembamiza kweli huyu yani. Tumuite. Si hapa sasa, si hapa namba. Si alikuwa anaongea naye. Huyu sio Mama J huyu.
Takuponda nayo.
Unanifanyia mimi hivi? Hebu twende.
Kwa mimi ninavyoona tulishafika, ni maeneo haya haya. Kamanda.
Una uhakika na unachokisema?
Kwa hapa cha kufanya nafikiri tungepaki gari maeneo haya ili isilete mchakacho katika operation yetu.
Wanaume ndo wachajaga kuni hivi.
Sasa wanachanjaje?
Ona samaki anataka kudondoka. Mwanangu ana matatizo gani?
Umelegea.
Sasa kuni vizuri bwana.
Sasa mama.
Umelegea.
Nimeelekea wapi na tena una
Basi haina shida, tushuke.
Okay.
Basi haina shida.
Tungeacha gari maeneo haya.
Okay.
Unaua mwanangu unakuja kujificha kijijini. Jako. Jako.
Mwanangu tulie, hata usiogope. Huyu hata usi. Mwanao alifia pale pale nyumbani kwako na mimi ndio nilomuua. Unaikumbuka ile juisi ulompa?
Sawa, ila juisi yako hii maliza kwanza. Inabidi
Jamani.
Kunywa, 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 kunywa twende.
Haya.
Tunachelewa.
kwa haraka haraka sasa.
Hiyo nyingine baba niweke kwenye friji, nakupenda.
Ah, umesahau eh? Umesahau ulivyomuua mume wangu? Umesahau eh?
Mwenyekiti anakuja, yupo njiani, muda si mrefu hapa mtakuja kumuona. Sawa. Makofi, makofi tafadhali jamani. Makofi tafadhali. Pokeeni, anakuja muda si mrefu hapa. Shangilieni. Jamani, mshangilieni jamani. Huyo hapo anakuja mheshimiwa. Mwenyekiti anafika kabisa. Mwenyekiti huyo.
Asanteni sana. Asanteni sana. Watoto, mambo vipi? Okay, viongozi, bila shaka mimi leo sina mengi ya kuzungumza, sawa? Nimekuja kuzungumza na wananchi wangu, yani kuja kuwapongeza, kuwapa hongera kwa kunichagua kuwa mwenyekiti katika kijiji hiki cha Zejele. Sawa mheshimiwa? Kwa hiyo ndugu zangu, kama nilivyoahidi, nitawatendea mambo mema sana katika kijiji cha Zejele. Kwa hiyo mtegemee matumaini, mtegemee maendeleo. Tutatengeneza barabara kama nilivyosema, tutatia lami kama kawaida, kwa sababu miaka mingi barabara haina lami afu Zejele. Lakini mimi nimeahidi kwamba nitafanya mipango, nitaongea na serikali kuu ili tuweze kuweka hospitali hapa Zejele, si ndio jamani? Hayo yote nimeahidi na nitayafanya jamani, sawa eh? Shukrani kubwa sana kwa ndugu zangu wa Zejele kunichagua kuwa mwenyekiti wenu. Hongereni sana, piga kelele tafadhali. Hii ni kuonyesha upendo. Hata watoto leo hawakwenda shule kwa sababu ya kumshangilia mwenyekiti wao. Kweli si kweli jamani? Basi sina mengi ya kuzungumza. Hongereni sana.
Viongozi wa vijiji ili kuwavuta wananchi wote na kunisikiliza.
Sawa sawa. Ni kweli, ni kweli.
Hongereni sana.
Makofi tafadhali kwa jamani.
Makofi tafadhali. Basi samani wazee, tuko pamoja sawa? Nitawaleteni pasi na nyinyi mpige pasi nguo zenu.
Lakini ungetuuliza shida yetu nini?
Okay. Sema nitafua na kitafirija kidogo nyumbani kwangu kwa kujipongeza, na wananchi wote wa Zejele mnaomba mkaribie pale kwangu kwa siku ya kesho kutwa. Kutakuwa na ng'ombe wawili, kutakuwa na mbuzi kama 6 hivi. Je, mtawamaliza? Ndio bali ndio hiyo.
Makofi tafadhali jamani.
Asanteni sana.
Sio vibaya ukajiongeza, kwa nini uteseke? Anaye haoni hasara kukutoa kafara, mwache mzee.
We kivuruge. Kivuruge. Ah, jamani mke wangu what is this lakini? Mtaka mniharibie furaha yangu, hebu niletee maji mimi ninywe, kiu imenibana. Sawa hiyo bibi. Tutajumulisha. Mwenzako nina furaha kuchaguliwa kuwa mwenyekiti kijiji cha Zejele.
Na wewe mume wangu una maneno.
Lazima niwe na maneno, bila maneno nitafanikiwa?
Kwa maneno anakupa faida.
Yaani sana tu. Kinyume cha hapo naweza kulala mtungu wa nne.
Eti eh?
Utie maneno ueleweke.
Haya, hayo maji kunywa.
Kama unataka nini akuelewa, sio utakaa kimya kazi ndiko utaeleweka.
Eti eh?
Na mimba itapita itaingiaje? Sio kwa mwenyekiti na piga piga zimeanza.
Kunywa kwanza maji mume wangu, afu kuna kitu nimekumbuka.
Alhamdulillah.
Mume wangu umenikumbusha.
Kipi tena?
Jana ulivyotoka hapa ulisema unaenda kuwaona wananchi. Kurudi huko hata hujanipa mrejesho wowote.
Sasa jana nipotea ukaanza kuniparamia tena wewe la duniani huko na kunda kumbuka kwa mrejesho. Ah, ila kwa kweli. Wewe sijakaa vizuri mtakuwa nimechoka malage ukiwa upande huu.
Na mimi nilijua mume wangu kama umechoka ndio maana nikakuacha, na ndio maana leo nimeona nikuuliza mume wangu.
Sawa, mrejesho uko hivi. Nilikotoka bwana uko kwema. Mungu ameleta heri. Kwamba nimekwenda kuwashukuru wananchi baada ya kuchaguliwa. Mambo yameenda vizuri, mambo yameenda mswano. Umeelewa vizuri?
Sawa kabisa.
Yaani mswano mswano kabisa.
Wamefurahi kukuona eh?
Sana tu. Kwa hiyo kuanzia leo mimi ni mwenyekiti wa kijiji.
Ah, sawa mume wangu.
Hakuna tena si maisha magumu, mimi mwenyekiti. Yale marupurupu yote ya vijiji yale. Kwa maana hiyo sasa hivi wananchi nitafanya kile chote nilichoahidi. Kuanzia hospitali, barabara na kila kitu.
Sawa.
Sasa hivi wewe jidai kwamba ni mke wa kiongozi.
Najua.
Ela serikali marupurupu kama kawaida yetu.
Ah, sawa mume wangu, hilo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Niongezee kitambi na mikamko baki kinyozi kwa ladha zangu na shida gani?
Ah, mume wangu jamani.
Na nimeoa binti mdogo.
Sasa mume wangu na uzee huu nani atanitaka?
Utewa mzee. Itawaloga. Ila kwa kweli.
Mume wangu ninavyokupenda hivyo siwezi hata kukuacha mwenzio.
Kuniacha uniache isipokuwa ndio mchapuko tena maana umenisoma?
Najua mume wangu, najua.
Tena mnataka uongeze mapenzi moto moto sasa imeshakuwa mwenyekiti.
Odi. Odi shemeji, odi.
Karibu. Karibu.
Asante.
Hey, mzee Samaga.
Naam mama.
Kwema.
Kwema shemeji, habari za saizi?
Za huko utokako?
Njema.
Salama.
Shemeji, huyu bwana nimemkuta?
Yupo ila kalala.
Yaani samahani, nilikuwa naomba niongee naye kidogo tu.
Ah, basi sawa.
Nina shida kweli kweli tafadhali.
Wacha nikamwamshe.
Haya, asante.
Ah.
Haya, asante shemeji.
Ah. Mume wangu.
Ni nani kwanza nani?
Jamani, mume wangu, ni rafiki yako mzee Samaga.
Samaga. Mpuge roho yangu. Hiyo haina shida.
Haya mume wangu.
Ah, Samaga.
Mr. Kingwendu.
Ndugu yangu habari za siku bwana.
Aise safi.
Bwana karibu sana ndugu yangu.
Bwana nashukuru.
Unajua bwana nimechoka na mambo mengi.
Ndio.
Sasa mimi huwa nikilala sipendi bugu za mtu aniamshe amshe.
Ndio.
Kwa vile wewe rafiki yangu Samaga no problem.
Sasa baada ya kupita pita nikaona nije kwako.
Ndio. Ndio.
Maana kuna jambo rafiki yangu limefanyika limenifurahisha sana, nikaona sio vizuri nisipite hapa kwako.
Ndio. Ndio. Karibu sana.
Bwana hongera sana.
Nimeshapoa na nimeshaongera.
Yaani ni jambo ambalo limenifurahisha mno.
Huwezi amini.
Yaani sikutegemea watu walivyokuwa na kuchukulia chukulia, leo Kingwendu umekuwa mwenyekiti wa Zegere.
Hapo sasa.
Najua mambo yetu sasa yako kwenye mteremko.
Baba, maisha mazuri kipindi kile bwana, kama unavyojua tulikuwa raia wa kawaida.
Ndio.
Tunafanya shughuli zetu kwa wasiwasi sana. Lakini sasa mimi nishakuwa kiongozi. Mwenzangu kitonga tu mteremko kwa raha zetu.
Ila jamaa yangu kama ulienda Msata huko huko Rufiji Rufiji usikusahau.
Ila nimefanya kazi ya ziada. Huko kote kwenye ushirikina kote hakupo.
Bwana nimefurahi sana.
Isipokuwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu tu.
Ndio.
Mungu ndio kila kitu katika maisha haya, katika dunia hii.
Lakini bwana, mimi nimefurahi sana, nikutakie kila la heri.
Bwana njema sana.
Tutaonana. Bye bwana, mimi napita.
Bwana karibu tena ndugu yangu.
Haya, asante.
Mimi nashukuru sana kunitembelea.
Nashukuru bwana.
Urafiki ndio unatakiwa namna hiyo bwana.
Bwana kila la heri.
Na wewe pia.
Haya, asante.
Karibu ndugu yangu Samaga.
Haya, asante.
Najua umejua kiparangondo kwa ladha koke pamoja sana. Sasa ubarikiwe sana Samaga.
Haya bwana.
Wakati sijapita hujaja kunisalimia. Sasa kiongozi, ninakupa hongera una wazimu. Bwegeni. Kwani mwanzo ulikuwa wapi? Au unamtaka mke wangu?
Umemaliza mchezo?
Imeisha mzee.
Umemuuza mchezo
Imeisha kabisa.
Yaani mwanao alikuwa hata sio mlengwa. Mlengwa alikuwa ni wewe. Unajisikiaje leo binti yako kupotea?
Wewe mama kweli huna utu. Kwa mambo yote niliyokufanyia toka mume wako amekufa, nimekupeleka mjini kumbuka. Nimekutunza, nimekujengea na nyumba nimekupa, nimemlea mwanao kama mwanangu, lakini leo hii umekuja kunilipa ubaya.
Nataka nikuulize, nyumba hivyo vitu vyote ulivyonitendea vina thamani gani zaidi ya mume wangu? Fanya.
Nasema siwezi kuacha kwa sababu nyinyi mnajua aliyemuua mwanangu na mmelifumbia macho. Mpaka leo nimemuona na nyinyi ndio mnakuja.
Unabishana na serikali.
Sio nabishana na serikali. Niache nifanye kile nilichokusudia kufanya.
Fanya, yani hata simuogopi. Fanya.
Ongea tu kitu chochote kidogo.
Yanga he he, Simba ho ho. Beberu. Beberu hapo bibi. Kwanza.
Haya, action.
Wewe kivuruge. Kivuruge. Ah, jamani mke wangu what is this lakini? Mnataka mniharibie furaha yangu, niletee maji mimi ninywe kiu imebina.
Acha! Nimesema acha! Na ukiendelea nitakwambia sasa. Na ukiendelea nitakwambia bwana feli.
Twende twende twende. Action.
Buje acha! Nimesema acha! Na ukiendelea nitakwambia.
Hongereni sana kina mama. Nitatengenezeni saluni zenu wenyewe, sawa? Haiwezekani kila mwaka mnakuwa na vinywele kama vishomvi, haiwezekani. Kwa hiyo mwenyekiti wenu nimejitolea kuwatengenezeni saluni yenu wenyewe. Tena mtakuwa mnasuka bure, mimi nitawalipa wasusi, sawa eh? Basi I love you kina mama, asanteni. Tumemaliza hiyo.
Wazee huku. Okay, na wazee wengi.